Karibu kwa channel yangu Temkeza TV. Usisahau kusubscribe channel yangu kwa kubonyeza kengele iliyo mbele yake kuweza kupata taarifa mbalimbali zinazojitokeza. Leo tumeamua kugusia dalili za mimba changa au msichana pale anapokuwa ameanza kujiona tofauti mwilini mwake baada ya kuseksi siku zake hatarishi. Zifuatazo ni baadhi ya dalili za mimba changa. Kwanza, mabadiliko katika siku zako. Spoti. Unaweza kupata mimba na ukaendelea kuona damu mwezi huo. Hii hutokea yai likiwa linarutubishwa na kujipandikiza katika kizazi. Mishipa ya damu iliyojaa katika ukuta huu tayari kulisha kiumbe hicho na huchangia damu kidogo ambacho mwanamke anaweza kufikiri ni hedhi yake ya kawaida. Tuje namba 2. Kuongezeka ukubwa na kupata maumivu kwenye maziwa, chuchu. Hii husababishwa na kuongezeka kwa homoni za estrogen pale unakuwa umeshika mimba. Tuje namba 3. Chefuchefu na kutapika. Hali hii huwa mbaya zaidi wakati wa asubuhi unapotoka kulala. Tuje namba 4. Uchovu na usingizi usiokuwa wa kawaida bila sababu. Hali hii husababishwa na ongezeko la homoni za progesterone na mama utajikuta unapata usingizi kila mara. Tuje namba 5. Kusumbuliwa na harufu mbalimbali. Hii hutokea hasa unapopata mimba ya kwanza. Utachukia harufu ya baadhi ya vyakula na vinywaji mbalimbali. Wakati mwingine hata harufu za baadhi ya watu zinaweza kukukera. Tuje namba 6. Kujaa gesi tumboni. Utaona baadhi ya nguo zako zinakubana zaidi sehemu ya tumbo. Hii ni kwa sababu ya homoni nyingi mwilini za kufanya kujisikia tumbo kujaa. Tuje namba 7. Kukojoa mara kwa mara. Hii hutokana na kuwa na damu nyingi mwilini ambayo huongezwa na homoni za ujauzito makusudi kutokea lishe ya kutosha kwa mama na kiumbe kilichomo tumboni. Tuje namba 8. Kuongezeka kwa joto mwilini. Kwa kina mama ambao hupima joto lao kwa njia ya uzazi wa mpango, watagundua kuwa joto limepanda kwa muda wa wiki 2 au 2.5 mfululizo. Tuje namba 9. Kutoona siku zako za hedhi kabisa. Kwa kina mama ambao siku zao hazibadiliki au huenda vizuri, yawezekana wakagundua pale wanapokosea siku na pengine kukimbilia hospitali. Tuje namba 10. Kupima mkojo kwa kutumia kipimo cha karatasi ngumu. Famasia nyingi huuza vipimo ambavyo ukivichovya kwenye mkojo wako huweza kugundua homoni za mimba kwenye mkojo. Usisahau kusubscribe channel yangu Temkeza TV na kubonyeza kengele iliyo mbele yake kwa ajili ya kuweza kupata taarifa mbalimbali zinazojitokeza mbele yako. Asanteni na karibu tena.